Wazazi wenye watoto walemavu wanakumbwa na changamoto si haba, huku wanaoishi katika mitaa ya mabanda wakiwa katika hali mbaya zaidi. Familia hizi zinataabika kupata mahitaji ya kimsingi kwa watoto wao, elimu maalum, chakula na mazingira salama. Emily Chebet anarejea tena kutueleza jinsi wazazi wa watoto hao wanaitaka serikali kuwasaidia kupata elimu na dawa pamoja na mazoezi.
Katika mtaa wa Mukuru Kayaba hapa jijini Nairobi, maisha tayari ni magumu kwa wenyeji wa hapa. Lakini kwa wazazi walio na watoto wanaoishi na ulemavu kama vile Sarah Wangechi ni changamoto zaidi, kwani watoto hao wanalazimika kupambana na hali ngumu ya maisha huku wakiwalea watoto hao. Sarah alikuwa na matumaini ya kujifungua mtoto aliye na maumbile kama ya wanawe wengine waliotangulia, lakini Dennis Kimosop, mwanawe wa nne, anaugua usonji.
Venye alizaliwa akawa hajalia, akulia. Venye hivyo venye akulia, sasa wakamweka hiyo pumps, hiyo oxygen, akalia kwa umbali, lakini alikuwa ameturn grey.
Sarah alirejea nyumbani na mwanawe, lakini alipokuwa akimpeleka kupata chanjo ya kwanza alipokuwa na mwezi moja, aligundua kuwa Dennis alikuwa tofauti na wengine.
Unaambiwa mara utapaka sijui kitunguu saumu, sijui kitunguu, sijui nini. Sijui unanunua Panadol, nikanunua dawa. Sasa mimi mtoto kudungwa, niliona mtoto hajalia, hakulia kabisa. Kupimwa kilo nikaona pia,
Na baada ya madaktari kumkagua, Sarah aliambiwa kuwa mwanawe ana ulemavu.
nika Google nikaangalia Down syndrome ni nini na inafanyikaje. Mimi hapo ndo nilianza kulia. Nililia, nikalia, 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 nikashindwa sasa. Mimi nilikuwa nimevumilia nipate mtoto.
Katika eneo hilo la Mukuru, familia nyingine pia inapata changamoto kama hizo. Diana Mueni anamlea mwanawe wa kwanza Rosca Kavengi katika hali magumu. Rosca anaishi na ugonjwa wa kupooza ubongo.
Shida ilikuja after 9 months ambapo aligonjeka tu kuenda hospitali kupimwa akapatikana ako na pneumonia na tukalazwa. Kulazwa after 1 month kutoka ndio tu nikajua ako na hiyo shida.
Tofauti na watoto wengine ambao wanacheza na kujishughulikia pakubwa, watoto hao wanaoishi na ulemavu wanategemea wazazi wao kila mara, jambo ambalo limefanya maisha ya wazazi hao kuwa magumu zaidi, kwani hawawezi kuwaacha bila malezi, pia hawawezi kuendeleza shughuli zingine. Maisha yao yanakuwa magumu zaidi wanapokosa shule maalum za serikali. Ukosefu wa fedha wa kuwapeleka shule hizo ambazo pia wanasema zinagharimu pesa nyingi inakuwa shida kubwa.
Shule ya serikali unaambiwa mtoto akuwe dependent, awe anajua kuenda choo, aende awe anajua kujipea chakula, vitu kama hizo.
Wazazi hawa wawili ni miongoni mwa wachache ambao wamepata usaidizi kupitia kwa kituo hiki kinachoendeshwa na Kanisa Katoliki. Lakini bado changamoto wa kuwafikisha watoto hao shuleni ni dhahiri. Wanapambana na kijibaridi na hali mbaya ya anga, huku wakiwabeba watoto wao wakiwa na matumaini ya maisha bora. Baadhi ya wazazi hao wanategemea kituo hiki sio tu kwa mazoezi kwa watoto wao, bali pia masomo ya bure na chakula ambacho kwa wakati mwingi hawapati nyumbani kwao.
We have categorized our learners in this class according to their ability. We have the learners who are able to join dots, scribble, and color. Then we have those ones who are able to rewrite numbers, copy words. Then we have the ones who are advanced now. They can be able to perform basic operations, write simple sentences, read simple words.
Some of the children here, when they come at 4, they look very handicapped. They can't walk and they can't talk. But with physiotherapy, with speech therapy, after a few years, some of them look quite normal. Now, the government want to transfer them to a normal school, but when they're put one of 50, they're lost again. When they're put in a big class, Start going backwards.
Wazazi hao wanaitaka serikali kutoa mwelekeo kuhusiana na watoto wanaoishi na ulemavu haswa kutoka mtaa wa mabanda.
Let them bring these schools to us. We don't need to go very far for them. Some of this institution is not as big as such, so we can't come all of us here.
We have some success stories where they got a job in a bar, where they're able to clean the table, sweep the floor, because every day they do the same thing. And we have one person here who is mentally handicapped. Now he's working in the garden. So you find that if as a society, every one of us should hire one.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.